Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Lamu kwa ushirikiano na yale yasiyokuwa ya kiserikali yameanzisha mradi wa kupanda miti katika sehemu za taka ili kuimarisha mazingira. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anaripoti kutoka huko Lamu.
Utupaji wa takataka kiholela katika kisiwa cha Amu imepelekea mashirika ya kijamii katika eneo hili kuweza kushirikiana na kupanda miti katika maeneo haya ya taka, kwani takataka hizi zinatupwa sehemu ambazo si husika. Na moja kwa moja basi tuweza kuungana na wanajamii hao ambao wameweza kushirikiana kupanda miti katika maeneo ya majaa ya taka. Tuelezee kwa nini ama ni nini kilichowapelekea wao kuona kwamba kuna haja katika maeneo haya ya majaa ya taka kupandwa miti.
La kwanza kama hili ambalo liko hapa nyuma, la kusikitisha si jaa la taka, lakini tumebidi tunataka kufanya iliwe lipotee jaa la taka ili kusudi liwe kuna dumping area ambayo ni ya kisawasawa. Hii si dumping area, imesikitisha mpaka jamii wamekuwa wameifanya hii ndio ni dumping area. Sasa tunataka kuondosha, that's why tumechagua hii sehemu ili mwanzo tusafishe, tupande miti ili mtu yoyote sasa akija hataona kwamba sasa hii itakuwa ni dumping site, atakuwa sasa ni miti, na tutakuwa tukiweka tukizidi kusafisha, na tutazifuata kila zile ambazo ni dumping sites ambazo hazikuwa dumping sites. Zile dumping sites ziwe ni dumping sites, lakini hizi kama hizi tunataka tuziondoshe.
Leo tumekuja tukatizama hapa kama dumping site, mahali watu wanatupa taka hapa, si pazuri kabisa. Tunaona kama hii si hata nzuri kwa afya ya wananchi, na tunaomba sana kama municipality ya Lamu wasaidie wananchi wasafishe environment vizuri, wape mahali pa kuweka taka na kuwa na sheria za kumanage mambo ya taka. Kwanza kukiona dumping ground kama hii iko karibu na makazi ya watu, bali watu wanakaa, hiyo kwanza kwa afya si nzuri, eh? Si kitu yenye tungependa iendelee. So hiyo lazima ikome, alafu tuweke miti, tufanye greening karibu na homes, na hiyo italeta afya nzuri.
Serikali inajua hapa ni mahali pa kutupa taka, ni dumping site. Zile official hizo ziko ni tatu pengine ama nne ikienda sana, siwezi kujua exact number, lakini zile unofficial dumping sites hizo zimekuwa nyingi kushinda zile official dumping sites. Unofficial dumping sites ni gani? Ni zile mahali ambazo they are not meant to be a dumping site. Ni mahali barabara watu tupa taka, ni mahali ni gofu, ni nyumba imewatwa muda mrefu watu tupa taka, ni mahali ni hapa hapa si mahali pa kutupa taka, kumetupwa taka. Sasa imefikia mahali zile unofficial dumping sites they are bigger and they are more than the official dumping sites. Sasa ndo tumeona hili sasa hivi si jambo la serikali tena, ama si jambo la mtu binafsi, ni jambo letu sote.
Ni kama tulivyoweza kusikia wadau hawa ama washirika hawa wa masuala ya mazingira kutuelezea kuhusiana na swala hili la upandaji wa miti katika maeneo ya taka. Kumbuka kuwa maeneo mengi tu ambayo yanamwaga taka katika kisiwa cha Amu si maeneo husika ambayo yanahazimiwa kumwaga taka hivi. Hivyo basi mashirika haya yametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Lamu kutenga sehemu maalum ili umwagaji wa taka huu uweze kuendelea, kwani kwa sasa hivi taka hizi maeneo ambayo yanamwagwa yanaharibu mazingira ya afya, mazingira ya wanafunzi. Kwa nini kama jambo tuko kwa sasa hivi ni jambo liko karibu na shule, hivyo basi hali hii inaathiri afya ya wanafunzi na pia afya ya jamii. Kwako studio.